Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya radio hii Highland FM kwa kunipa mwaliko huu.
Mm. Mm.
Ya pia namshukuru Mungu kwa uwepo wenu nyinyi watangazaji pamoja na mimi.
Ndio.
Umeniuliza swali zuri sana. Kwa nini Evans? Kwanza miaka 15 iliyopita mimi nimekuwa nikitumika kama campaign manager wa bunge ambao walikuwa madarakani.
Mm.
Nimesimama toka wakati wa Lawrence Kego Masha, lakini pia nilisimama na huyu mbunge aliyomaliza muda wake Stanislaus Mabula,
Mm.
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 ya kuzunguka na kutangaza sera za nini, kwa nini tunamchagua fulani,
Mm.
Mhm.
kwa nini tunamchagua Masha, kwa nini tunamchagua Mabula.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya zile kampeni kwa muda mrefu sana.
Mm.
Lakini kitu kingine nimeongoza wenyekiti wa serikali ya mtaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimefanya kazi na wilaya ya Nyamagana
Mm.
Okay.
kwa muda mrefu sana,
Ndio.
Mm.
ambapo imenipelekea kujiona kwamba naijua Nyamagana.
Ndio.
Na Nyamagana kweli naijua, sio utani, kwa sababu nimezaliwa Nyamagana, nimekulia Nyamagana, nafanyia kazi zangu Nyamagana, na mimi ni mwana Nyamagana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ninajua shida wanazopitia wana Nyamagana ambazo kama mimi Evans naona zinawezekana, kwa sababu hakuna kipya, vyote vinawezekana.
Okay. Mm.
Nyamagana ni jimbo ambalo linahitaji vitu vichache sana.
Mm.
Nikaona kwa nini hao wanashindwa, mimi mbona naweza. Nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa lilitokea tatizo kama hili, nilinyanyuka kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikamfuata mkurugenzi wa idara ya maji. Wakati huo alikuwa ni bwana mmoja ni msikivu sana na ni mtu mzuri sana, kwa anaitwa Engineer Sanga. Nafikiri saizi ni katibu mkuu wizara fulani.
Mm. Mm.
Nikamfuata tukakaa naye kama hivi, nikamwambia bana, ni aibu mimi mtaani kwangu hamna maji na watu wana imani na serikali yao, na swala la maji sio issue ya kuongelea kwa nchi kama Tanzania.
Mm.
Ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa sana wa mali. Tukakaa na Sanga akasema okay fine, nini kifanyike? Nikamwambia tutengeneze network ya wenye viti wa serikali ya mtaa wote kata 18. Tukazitengeneza, tukawa tuna mawasiliano. Sehemu yoyote inayotokea shida ya maji unaingia kwenye grupu unatoa taarifa. Na yule bwana alikuwa msikivu, ndio maana akapata nafasi kubwa.
Mm.
Maji yakawa yanatoka. Shida ya maji ikafanya nini?
Okay.
Ikakoma kwa kiasi cha 90%.
Mm.
Lakini baada ya kutoka Engineer Sanga, kwa nini Mwanza hakuna maji? Ndio nachojiuliza. Wakati maji ukiangalia hapa Mwanza, especially Nyamagana, ndiko yanapotoka kwenda Shinyanga, ndipo yanapotoka kwenda Kahama. Kahama masaa 24, siku 360 maji yanatoka.
Mm.
Why Mwanza? Why Nyamagana?
Kwa hiyo ndugu mgombea, nini ambacho naenda kufanya? Kwa sababu awali mlitatua kwa kiasi hili tatizo la maji. Sasa hivi mkakati wako, ukipata nafasi, ukipata ridhaa ya wananchi kuwa mbunge, nini ambacho umepanga unaenda kukifanya ili kuhakikisha hii changamoto ya maji inaondoka kama sio kupungua?
Kama niliweza kubanana na viongozi wa idara ya maji mpaka maji yakatoka nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sasa nimepewa ubunge, kinachoshindikana ni kitu gani? Na wote ni mashahidi hapa, mliona kabisa maji yalitoka.
Mm.
Sasa baada ya kuondoka Mheshimiwa Rais, kwa nini maji hayatoki? Nitakachokifanya ni kupiga kelele bungeni. Nitakachokifanya ni kupiga kelele na watu unajua issue ni ufuatiliaji. Mimi naona kama ni ufuatiliaji, kwa sababu mambo mengi ambayo yanashusha Nyamagana ni uzembe wa ufuatiliaji wa viongozi.
Bunge lililopita, Beth, unakumbuka kuna ripoti ya walisema ilitolewa nini? Kauli ambayo sio nzuri, wabunge mabubu.
Wabunge mabubu ndani ya miaka yote 5.
Yani kuna wabunge ambao hawazungumzi. Pengine huoni na wewe unaweza ukatuahidi, lakini ukiingia bungeni ndani ya miaka 5 pengine umechangia hoja mara moja. Wananyamagana tusisikie kabisa sauti ya kilio ambacho unatuahidi sasa.
Sio mimi. Sio mimi, kwa sababu siwezi kuwa waivu. Kutokana na nini? Na hii naiongea kwa ajili ya wapiga kura wote wa Tanzania pamoja na Nyamagana.
Mm.
Ni kwamba hii yote ni kuchagua viongozi au wabunge wasiokuwa na hofu ya Mungu. Ni shida kubwa sana, kwa sababu yeye akisha shiba haoni kwamba Kadashi ana shida gani, haoni kama huyu dada naye ana shida, yeye kaishamaliza.
Mm.
Lakini mimi kwanza nina hofu na Mungu, lakini chama nilichopo hakinifungi mimi kuwa bubu. Wamo sote ni bubu.
Wamo wabunge wenye uwezo wa kuongea mzuri tu, lakini chama, mfumo wa chama chake ambacho kimempeleka pale ndio kinamwelekeza Kadashi kaongee 1 2 3. Ni sawa sawa wewe hapa saizi uweke nani tepu ya Qur'an, wataruhusu?
Mm.
Haiwezekani, kwa sababu huu ni mfumo wa
Haiwezekani.
Well, dini, yeah.
kanisa ya AIC.
Mm. Mm.
Umeelewa? Sasa wale wanakuja kwa sababu wana mfumo wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Chama cha Mapinduzi ukitoka kwenye wanaoyataka wao, kamati ya maadili inakuita kwamba umepitiliza.
Mm.
Lakini sisi Chaumma, chama cha ukombozi, sera yetu ni kwamba tuongee matatizo ya wananchi yanayomgusa mwananchi kuanzia huku chini mguuni. Evans nayajua
Mtaweza?
tunaweza. Ndio maana tunaomba ridhaa watupe miaka 5 tu, afu watulinganishe na hawa wenzetu. Na ndio maana wengi tumetoka Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Hata mimi nilikuwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa nini mnatoka?
Tunatoka kwa sababu hiyo mifumo ni mifumo inayokuambia kafanya hivi, kaongee hiki.
Au nyinyi ndo hamtaki kukaa kwenye mfumo?
Hapa mfumo hauendani na sisi, kwa sababu sasa hivi unajua mpiga kura sasa hivi especially Mtanzania sasa hizi kaelimika, kafunguka Mtanzania.
Kuna mfumo unaweza ukawa unaendana na nyinyi, nyinyi ndo hamuendani na mfumo.
Hapana, asikudanganyi mtu. Sisi hatuko kwenye mfumo huo, ndio maana tumeamua kutoka.
Mm. Sisi wakulima huwa tukiwa tunalima kwa jembe la plau, ng'ombe tunataka akae kwenye reli.
Akawa amenyoka.
Anayetoka kwenye reli tunapiga mjeredi.
Mjeledi.
Pengine nyinyi hamtaki kukaa kwenye reli ndio maana mnakutana na mjeredi.
Hapana, hapana.
Mm.
Mjeredi wa watu kukosa maji, mjeredi wa nani, reli ya watu kukosa maji, reli ya watu kukosa madawa hospitalini, watu kukosa ajira, machinga kukosa utaratibu wa kuishi kwenye nchi yao.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Hiyo ndio reli kweli?
Mm. Kwenye umezungumza tu engo ya maji. Ni vipaumbele gani vingine ambavyo vimekuona kama Evans kwamba nina nafasi sasa ya kwenda kuwatetea Wananyamagana na huko ndiko ambako utaenda kufanya mapinduzi?
Yeah. Mfano kwenye makazi.
Mm.
Ukiangalia na nalipigia kelele na ninajua sio muda mrefu utasikia watalifanyia kazi, kwa sababu nimeliongea hata kwenye majukwaa.
Mm.
Karashi, ukiangalia milima yetu iliyotuzunguka Mwanza ni milima michache sana imepimwa, lakini milima ambayo imebeba watu wengi sana.
Ndio. Mm.
Watu wengi wa Nyamagana wanatoka milimani. Tuna mlima Nyashana, tuna mlima Bugarika, tuna mlima wa Bugando, tuna mlima wa Isamilo, ambapo ukiangalia pote hapajapimwa. Lakini tuna mlima wa Capri Point. Kwa nini mlima wa Capri Point ndio upimwe? Hawa watu ambao wana uwezo wasipimiwe. Ukisimama barabara ya kwenda Kenyatta Road upande wa Sahara, ile eneo lote unaona view yake yote imeangalia ziwa. Yule mtu unapompimia, hata mwekezaji kuja kuwekeza anaweza, kwa sababu ameshamkuta na nini? Na hati miliki.
Ni kweli watu wa milimani hawajapimiwa, Mr. Evans?
Hawajapimiwa, hamna upimaji. Hamna upimaji. Fuatilia.
Ni zipi faida tunatakiwa kupimiwa hii milima ambayo umeitaja?
Faida namba 1, mtu anapokuwa na hati miliki kwanza anakuwa na uhakika na eneo analoishi.
Analoishi.
Faida namba 2, wawekezaji wanakuja. Hata Capri Point walikuwa wanaishi watu ambao ni fukara, lakini wametoka maisha yao baada ya kuja watu wenye uwezo wa wawekezaji.
Ndio.
Mtu anafika anamwambia siku ya mita 1 ni sawa shilingi kadhaa, mtu anamlipa fedha, anamuondoa. Wengine mpaka wameondolewa kwa kujengewa majumba, nyumba ambayo anaweza sasa kuishi, ambayo ni standard ya maisha ya Mtanzania.
Mm. Ndio. Mm.
Anamjengea nyumba yenye vyumba 4, ina master bedroom, kila kitu, na anampa tena fedha ya kujikimu anapomuondoa Capri Point. Sasa mtu wa Nyashana, mtu wa Bugarika naye ambaye yuko kwenye view nzuri, anatokaje kule? Kwa sababu condition ya kwanza anayompa kwamba naomba hati miliki ili niweze kuwekeza nini fedha zangu.
Eneo limepimwa?
Sasa nitakapoingia madarakani, ndio kazi ya kwanza ya kuanza na waziri wa ardhi.
Nikatamani pia kufahamu kwa sababu umefanya kazi na kundi hili la vijana. Kundi la vijana sasa hivi ukiangalia kuna wasomi wengi, lakini bado hii changamoto ya ajira.
Ndio
Tukaambiwa sera iliyopo ni aidha ujiajiri na kuajiri watu wengine. Kundi hili wewe umelifikiria kwa namna gani?
nashukuru sana mtangazaji. Ni kwamba sio kweli serikali inaweza kaajiri vijana wote, sio kweli.
Kwa sababu ya idadi ya wanaotoka vyuoni ni wengi.
Ni wengi, ni wengi vijana wanatoka wengi. Vijana mimi nakaa nao sana, nimekuwa mlezi wa vijana kwenye nyanja tofauti tofauti.
Vijana hawana shida, vijana wanataka hivi. Kwa mfano kama hao machinga, sawa, wapate sehemu ambayo wana uwezo wa kukaa wakafanya kazi bila disturbance. Kuna hao wanaoendesha bajaji, kuna wasomi dada yangu, kuna mabinti kama wewe. Kuna binti mmoja ananiambia yeye ana degree 2 za sheria, yeah, lakini anaendesha bajaji.
Masters.
Kwa sababu gani? Kakaa akapiga akili akasema, nikiajiri, nikusubiri ajira hapa nitachelewa.
Mtachelewa.
Akaomba mkopo kwa mama yake. Yule mama akamnunulia bajaji milioni 9, wakati huo kwanza milioni 9. Kaanza kuendesha. Sasa hivi tunavyoongea na bajaji 3. 2 kaajiri, moja anaendesha mwenyewe. Inaenda ruti ya Nyegezi, Buhongwa, Mwanza mjini. So watu kama hao inatakiwa mimi nitakapokuwa mbunge sasa niweze kuwapromote, niweze kuwaweka kwenye standard nzuri, nitengeneze vituo waweze kulipa kama ni kodi za halmashauri, wafanye kazi zao bila shida kwa uhuru.
Mm. Mm. Ndio. Kwa uhuru. Mm.
Sehemu ni eneo rafiki sana Sahara kwa mji wa Mwanza, ni katikati.
Mm.
Katikati mwa mji.
Unaelewa? Na eneo lenyewe labda msikilizaji unaweza kuwa usijua, mtangazaji, ni karibu kama unataka kupanda kwenye kanisa la Roman la Bugando. Upande wa huku ambapo wamepanga mavitanda, wameweka ovyo ovyo pale mavitanda vitanda wanauza. Hilo eneo limeangaliana na shule ya msingi Bugalika.
Okay.
Ni eneo kubwa la wazi. Hata hizo nilizokuambia watu 700 bado ni wachache.
Lipo katikati mwa mji.
Waweza kuingia watu wengi sana na panafikika kwa sababu ni pembeni mwa stendi ya kwenda Nyegezi, ni karibu na Nata, ni karibu na Kemondo, yani karibu na kila sehemu.
Buzuruga.
Kwa changamoto ya kukimbizana na wamachinga wa Mwanza na migambo, kama nafasi utakuwa mbunge, hiyo imekwisha.
Buzuruga na migambo. Na migambo. Oh, hiyo inakwisha kabisa. Hiyo imekwisha.
Mm.
Lakini kitu kingine ni kuhusiana na wamama wauza samaki.
Mm.
Wamama wauza samaki kwenye soko kuu hawakupata nafasi. Wako wameachwa huko soko la Mbugani.
Ili jipya.
Wameachwa soko la Mbugani huko. Kadashi, kama kweli tuna nia yetu sisi ni kutetea wananchi. Kuna wamama wako huko, wana mikopo, wanalia. Leo soko kuu unakuja kuingiza mtu wa mtumba, ambapo icon ya Mwanza ni samaki.
Uvuvi.
Yeah. Na mama Sulana alikuja hapa, Mheshimiwa Rais akazindua swala kuhusu uvuvi.
Mm.
Leo mvuvi, maana muuza samaki, katupwa soko la Mbugani. So ukitaka kufanya shopping ya vitu vyako, unanunua soko kuu, alafu unaanza safari tena kwenda kwenye samaki, kwenye soko la samaki.
Unatafuta tena usafiri. Tukizungumzia Chauma, alamu inalia ubwabwa. Vipi hili?
Kula.
Kula.
Chakula.
Kwa nini tule? Kuna mtu.
Kwa nini tule?
Kwa nini ubwabwa?
Wewe mpaka unavyoongea hivi hujala chakula?
Nimekula.
Si umeshiba?
Nimeshiba.
Ndio maana sauti inatoka.
Na nafikiria.
Ndiyo maana ya swala la ubwabwa.
Ah.
Wakati Ashi Mlungu analeta hii neno, watu wengi walichukua kama jokes.
Mm. Mm.
Kama joke.
Yeah. Lakini yule mzee mimi nimekaa naye hivi kama nilivyokaa na wewe.
Ndio.
Nilimuuliza hilo swali. Kwa nini ubwabwa? Maana yake kubwa, ina maana kubwa mno. Hii nchi inatakiwa kila mtu ale ashibe, aishi vizuri. Sio huyu kala, huyu ajala.
Huyu hajala.
Umeona? Tuna uwezo mkubwa kwa sababu tuna maeneo ya kulima, tuna madhahabu, tuna chungu mzima kila kitu, tuna ziwa Victoria.
Huyu kala vizuri, huyu ana Mm. Mm. Mm.
Why ujala?
Kwa nini usile?
Kwa nini usile? Ndio maana ikaja sera ya ubwabwa, ndio alianzisha yeye, lakini watu wengi mapokeo yalikuwa tofauti na yeye
Na ni kama utani.
Mm.
ni kama jokes ya.
Mm.
Lakini kuna watoto wetu wa shule. Leo mtoto wa shule anabeba madaftari zaidi ya 12, sawa,
Madaftari 9.
Mm.
kwenye begi akielekea shuleni. Ni mzigo ule, unajua? Ni mzigo. Ni sawa sawa na laptop 4.
Asimame kwanza, asubirie daladala.
Asubiri daladala, hapande ndani ya daladala kasimama, ashuke kwenye daladala au atembee kwa mguu afike shuleni, akae, aanze kusoma, amsikilize mwalimu, na hilo darasa
Mwingine anatembea kwa miguu. Mm. Mm.
Amuelewe.
lina watu 300 mpaka kumuelewa, afu hajaweka chochote. Hem, tukae humu tu sisi hapa tulivyotulia na kuna full AC humu
Tusitoke.
Mm.
bila kula mpaka saa 9. Haya maneno yatatoka.
Haiwezekani.
Ndio maana Ashi Mlungu alisema ubwabwa.